Zaidi ya habari.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muasisi wa Kizimkazi Festival, baba yetu Mheshimiwa Hafidh Ahmed, mwenza wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Alhaji Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongoro, pamoja na wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Natambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao wako hapa, wakiwemo waheshimiwa mawaziri wa Serikali za Mapinduzi Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makatibu wakuu ambao pia mko hapa, viongozi wa dini, lakini pia tuko hapa na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine ambao mko hapa, wakuu wa wilaya, viongozi kutoka vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, mababa askofu, nimeona hapa mashehe mko hapa, waheshimiwa wabunge, na nataka niwashukuru sana wazee wetu wa Kizimkazi, wazee maarufu na hapa Paje, kwamba tukio hili limewezesha mpaka limefanikiwa hatua hii. Hongera sana, tuwapigie makofi wana Kizimkazi. Mheshimiwa Rais, natambua tuna viongozi wengi, natambua uwepo wao. Kazi yangu ni ndogo ya kutoa salamu, na salamu yangu kwanza kuendelea kukushukuru kwa kuwezesha tukio hili kufanyika kila mwaka, na wewe ndio muasisi wa tukio hili. Tukio hili kama ambavyo limesemwa na wasanii wetu, viongozi mbalimbali, kwa namna linavyoendelea kupata mafanikio nchini. Na nasema linapata mafanikio nchini kwa sababu kuanzia tulipoanza na tamasha hili mpaka mwaka jana, lakini tamasha la mwaka huu limeweza kuvunja rekodi na kuonyesha sura ya kitaifa iliyoleta Watanzania kutoka maeneo yote. Kwa tunayo budi ya kuita tukio hili la kitaifa ambalo linaadhimishwa hapa Kizimkazi. Kizimkazi oye! Kwa tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye ni muasisi wa Kizimkazi Festival kwamba inaleta mafanikio makubwa mbali ya zile shughuli zilizotajwa na makamu mwenyekiti kwamba burudani na kusanya pamoja watu, lakini pia tukio hili linakwenda kufungua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Tumemwona Mheshimiwa Rais katika kipindi cha siku 5 akiwa na ratiba nzito ya kutembelea miradi mbalimbali akiweka mawe ya msingi na kufungua. Tukio hili sasa linabeba sura ya kuimarisha maendeleo kwenye maeneo yetu, na tukio hili linakusanya pia hata watu wa mataifa ya nje. Jana usiku kuanzia mchana tulikuwa na watalii wengi tu wako hapa. Kwa tukio hili nalo sasa linaanza kutoka nje ya Tanzania, na ninaona umuhimu sasa wa wizara zetu za maliasili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Maliasili, Serikali ya Mapinduzi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba uko umuhimu wa kuweka kwenye ratiba, kwenye mipango ambayo inaweza kuleta watalii wengi ili tuongeze idadi ya watalii. Kwa kufanya hilo, inaleta pia mzunguko wa kifedha kwenye maeneo haya. Kwa kweli lazima tujipongeze, tupige makofi rais wetu kwa kazi hii mzuri ya kuasisi tamasha hili. Mheshimiwa Rais, utakapokuja hapa najua utapata nafasi ya kuhutubia wanakizimkazi, lakini pia shughuli hii inaangaliwa na taifa zima.
Nataka nikuhakikishie watendaji wako, wasaidizi wako, tuko hapa. Wako mawaziri, makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini pia wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za umma wako hapa. Lolote utakalolisema hapa kwetu ni maelekezo ya kwenda kuyafanyia kazi. Baada ya kusema haya, nikuhakikishie kuwa kwa hamasa hii ya Wanakizimkazi, Wanazanzibari, lakini Watanzania wote, tuendelee kutakia kila laheri katika shughuli zako za kila siku. Taifa linaendelea kunufaika na wewe, taifa linashuhudia maendeleo ambayo yanafikiwa. Kwa hali hii, Mwenyezi Mungu akujalie afya na nguvu, weledi, ili uweze kuliongoza taifa letu. Mama Samia oye! Asante sana kwa kunisikiliza.